Yani nina vibe leo pitiliza kiasi, mshikaji wangu. Huyu Kimburu tumetupilia mbali mwanangu, yani anaenda na pointi moja, tulisema atoke hapa. Baba ndo wanajeshi wa mpakani, hii ndo Karume Stadium, kumbukumbu ya nini ya Karume mshikaji, yani achomoi mtu, yani ukisikia manispaa ya Musoma ndo wenyewe mwanangu. Kwa sisi kule tunasemaje? Yani Simba alikuwa anataka kulima kwenye makindi mwanangu, yani wanajeshi wa mpakani kwanza wako kimataifa zaidi, sawa. Kwa wanajeshi wa mpakani wanavyojiita wanajeshi wa mpakani wamekuja kukabili timu yoyote ya ligi kuu. Mimi ni mshabiki wa Yanga lakini napenda biashara. Bila biashara siwezi kumuona Simba, siwezi kumuona Yanga, Azam, Mtibwa, timu kubwa zile. Nimefurahi biashara kumng'ang'ania Simba mpaka draw. Boko wanajitahidi, wanasema na watoto wadogo. Baadaye waache watoto wadogo kidogo wangecheza tungemeona wazee Kagere na Boko. Kweli wataweza wale watoto kweli jamani? Wale watoto mwanangu wanatembea. Yaani hapo mwanangu ni turubu ilikuwa imesimama pale. Yaani ila wana bahati, wewe mwenyewe umeona wamecheza wale madogo, nafasi hizi mbili muhimu mwanangu, ikashika hivi ikatoka. Manula kidogo alisema ni nani huyu Mayele kaingia nani huyu Manula, yani kadumbuki katoka Manula akawa anawaza mwanangu. Na rais kawaambia kuwa Simba hii sasa ndo ile sasa nayoiona, wamemtoa Chama Miquissone, watapata tabu sana mwana. Ni mechi moja sasa, tunasema yoyote anayepita mbele, yani show show, mshikaji wangu, show show show.